Bwana Kichefuchefu, mambo ni mengi sana yameweza kutokea hapa jijini, haswa haswa tukiongelea parade. Maparade mawili yamepigwa yote makubwa, lakini kavyo mwenzako kakuacha mbali, kwa maana ya parade yake, licha ya kujaza watu wengi kuliko nyie, pia ameshusha vyuma ambavyo wenyewe pia hamna, ila mnabisha kwamba sio Iriza, ni Eliza tu zile, kama majina ya kike yanavyoitwa, sio Iriza zenyewe.
Bongo hiyo. Bongo zeshen. Bongo. Yaani bongo watu mpaka wakubali kitu kaka, iwe mchaka mchaka kweli. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Kwa nini?
Sisi wa bongo, yaani mbongo mpaka akukubali wewe. Asiye ucheza saikolojia yake kweli yani. Anayepinga ile gari kama si Iriza nani?
Watu wengi wanasema wana Yanga wengi sio Iriza.
Ah. Mimi huwa siku zote nitapishana na watu sehemu hiyo tu. Kwenye ukweli mimi nitanyoosha. Pasipokuwa na ukweli watanisamee. Kuunga mkono kitu ambacho sio cha kweli na muogopa Mungu wangu. Zile bwana ni gari Iriza kabisa, tofauti tu maumbile zilizotengenezwa. Yaani tofauti wa bodi zake, umeona? Lakini Iriza. Na kama unataka kuzijua, ingia Google, Google kampuni ipo, afu ulizia ile gari ni zenyewe, zile ni zenyewe.
Official kabisa.
Yaani kabisa official ni zenyewe kabisa. Kwenye ukweli, hebu tuambie ukweli, wametisha kwa lile.
Kwa ile wametisha.
Wametisha lile. Yaani kumsifia mtani ya kawaida tu. Kwani uko nani adui yako unaomba msamee adui yako sawa mara 70, maana yake nini? Maana yake ukikutana tena adui yako yeye tabasamu, sio unune mpaka akujue. Umeelewa? Zile ni Iriza kabisa, gari sahihi kabisa kabisa. Pale wametisha. Tukubaliane sisi hatuna.
Hamna.
Wapi tumepata?
Wanasema afadhali ya gari yenu sio gari zile.
Afadhali ya nini?
Gari lenu.
Ah, ukweli ongea ukweli bwana. Hata ikiwa afadhali yenye thamani kubwa iko wapi? Vitu viwili tofauti hapa. Inawezekana gari yako na yangu zote ni gari. Yenye thamani kubwa ni ipi?
Za mnyama.
Huo ndio ukweli, zile gari kweli za huko. Tumezipinga pinga lakini nini ni kweli. Yaani pale lao kidogo umejitahidi. Yaani kwenye maua tuwape. Zile gari sisi hatuna.
Hamna.
Tusiongopeane, oh sio Eliza nini?
Basi Sinalo basi leo.
Ah, bado sio zile bwana wewe. Basi mabasi duniani hapo mengi ataicha naye basi. Lakini kiukweli kwenye gari pale umetisha. Yaani sasa tupige, yaani kikubwa mimi nachozani mimi yani. Kama tunataka na si gari kama zile na kama hatutaki gari kama zile, swala la gari tuweke pembeni, tupiganie swala la uwanja. Sio, umeelewa vizuri? Yaani amu na chachu ya mwana Yanga leo mwenye akili timamu na mwenye ufahamu muulize kati ya magari yale Iriza na uwanja unataka kipi cha kwanza?
Uwanja.
Uwanja kwanza. Yaani cha kwanza uwanja. Yaani mgongo wa timu ni uwanja.
Ndio.
Sio, umeelewa? Iko ndio watu waingie mitandaoni waseme jamani, nyakati muda zinaenda vipi uwanja, vipi mazingira ya uwanja, tujeeni hata kidokezo, tutaanza lini, tutafanya lipi. Hivyo ndio vitu ambao watu watakiwa hata mitandaoni waongee vitu vyenye future ya kweli, sio kusema tilio, sio Iriza mnaliita Eliza hizo kebei, kwa sababu sisi hatuna. Huo ndio ukweli.
Jerusha anakuambia kwamba Eliza ni mbili, lakini mojawapo lenyewe ile ambalo linaonekana kabisa hivi ni Eliza pure, lile ndio wanapanda wachezaji, lakini ndiye model nyingine ya nyuma yake ile pale anakwambia ile kwa ajili ya jezi tu, ile anatembea na jezi tu nyuma Eliza ile.
Simkatalii mwenye nacho na nyodo kaka, hata kusema nafugia kuku sawa, si laki. Yaani hata akisema ile gari la nyuma wengeweka kuku tu wa kufuga, mimi ningesema sawa, si lao. Unajua sometimes mjibu mtu vile anavyotaka yeye, kwa sababu mradi mwende sawa. Walichoongea kwa upande wao sawa, waacheni walinge, wanazo, sie tunazo. Maana swali linakuja wapi?
Nazo Karibuni.
Owo.
Zipa zimepata.
Icha.
Zimepata.
Wapi? Ah, wewe tusiongopeane kwenye ukweli, tusimame ukweli.
Zile zimepata.
Kwenye masuala ya gari pale, kiukweli watani pale wametisha. Serious, pale wametisha. Wewe ukikataa wewe mnafiki. Wewe lako liko wapi? Hata moja, sio mawili, hata moja. Wewe lako liko wapi? Zile ni Eliza piu. Kwani wewe mfano mdogo. Kuna icha za zamani Sumasamo zile fupi. Umenisoma? Na kuna icha sasa hivi ile ile ndefu. Umenisoma? Na kuna icha nyingine fupi lakini sio kama zile za mwanzo Sumasamo. Lakini zote ni icha. Umenisoma? Sasa ukisema oh zile tofauti, kweli tofauti ya bodi na mfumo, lakini umegoogle ukatizama ile ya nyuma ni gari gani? Sio Iriza. Kama una sema tu mimi sina. Tusianze mbambamba hapa.
Wajua wafanyeje?
Kama vitu tulie na watu wetu, na sisi bado tunataka taa moja new model yake, sio zile old model, new.
Au wape.
Maana kumuua mnyama sio kachukua na wewe used kama zile.
Au
Zile ni iliza kweli, lakini ni used.
used.
Used. Zile ni used. Kwa mtu mwenye mtazamo kujua magari, zile ni used, lakini iliza piu.
Moja ni kama vile mpya moja.
Kwani kaka, hamna magari toka Dubai hapa naingia hapa mapya, bodi mpya kila kitu. Lakini kilomita ishasomeka 1000 huko.
Yapo mengi. Yapo mengi.
Yapo kwa hata ile pale bodi kuonekana nga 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 ya kawaida. Umeona? Lakini zile ni iliza lili. Ukiona mtu anasema zile sio iliza ni Eliza, huyo ni dada yake, huyo kwanza mnafiki, pili huyo hapendi maendeleo ya mwenzake.
Okay.
Mpe sifa mwenzio akiwa amepata amefanya vizuri, na wewe uige kwake, kuiga sio dhambi.
Sasa paredi la mnyama lilivyofika pale Jangwani, Ahmed Ally anakuambia twende tukachimbe dawa, watu wakaenda kule.
Na hilo mimi kwa upande wa Simba kuna kitu kimoja nakumbusha. Unajua ndio maana muda mwingine Mungu naye anawapigaga makofi. Kuchukua kombe la ligi kuu itakuwa hivyo watatazama kwa TV tu. Au kama ungelichukua kombe la ligi kuu Simba, mimi nakwambia pale ungesimamisha gari pale Jangwani siku 4, ungemuita fundi gereji aje kutengeneza kombe lingekaa pale siku 4. Mimi nakwambia kwa akili za watu wa Simba, Mungu naye anawaonaga hawa. Tazama maneno yanaongea Ahmed Ally, tukachimbe dawa. Kama ungechukua ligi kuu ungechimba dawa, gari ingeharibika wiki mzima pale Jangwani. Serious nakwambia. Kwa hiyo kuna muda mwingine Mungu anaepusha jambo hili lisitokee, hili litokee, kwa sababu kuna timu ina muamko wengi wa utoto utoto.
Wanakuambia watu msishangae Simba kuchimba dawa, ni mambo yao yashazoea eti.
Haya kawaida. Wewe Yanga kachukua kombe, Simba amechukua kombe, tazama fujo nyingi ziko wapi. Ndio utajua yaani hata kwenye ushabiki yani watoto wengi wako wapi, wenye muamko wako wapi, na watu wazima wako wapi. Utajua mwenye tafakari, utajua huko juu kwa juu. Sitaki niseme. Umeelewa? Lakini kwenye ukweli, ukweli uliosimama kwenye ukweli, zile ni iliza sahihi.
Kwa upande mwingine tuseme kwamba Simba amewacha mbali pia.
Kwa zile gari pale kwa usafiri umetoa chambali, tusongo peana. Kwa usafiri pale umetoa chambali. Hata wakifugia kuku wametoa chambali yako au sio yetu. Haituhusu sie. Lakini mimi nasema ukweli, zile ni iliza. Hata ungefugia kunguni, si haituhusu wana Yanga.
Gari moja anaona magari ya lile gari lenu ananunua mara mbili, ananunua mbili.
Inawezekana kwa thamani ile gari kama ni kubwa zaidi ya kwetu, inawezekana. Mimi sikatai, wanaongea ukweli. Kuna muda mwingine utani, lakini ukweli unapita ndani ya utani. Si umesoma? Muda mwingine mtu ana jambo lake anamtumia mtani. Mtani, nenda kwenye ule msiba pale bwana pale, wewe kilio chako lia hivi, mmeua wenyewe mama yenu, mmeua wenyewe, mmemloga wenyewe mwenyewe, yaani ile inakuwa ni mtani, kapitia kwenye ukweli, kapitia kwenye utani. Hawawezi wakampiga. Wanajua si mtani wetu, wakati wake huu. Kwa hiyo na sisi wakati wa watani zetu wamefanya kitu cha ukweli, tuwape maua yao hata kinafiki.
Kwa maua yao na hapa.
Mimi kwa hiyo hapa maua. Mimi kwenye maua natoa. Kwa gari wametupiga pale. Ligi kuu wamekosa.
Lakini inaonekana ni kama vile
Hakuna mkono hivi je 5 mara 5 mfululizo.
wamejaza sana kuliko nyie.
Hawana hamu kaka.
Walijaa.
Wewe kaa na familia yako mfano miaka 10 hujapeleka hata kwa Bakhresa kula askilimu. Alafu imetokea bahati mbaya sikio tu gari imeharibika maeneo haya kwa Bakhresa. Alafu gari imesema shukeni watoto wameona jumba la Bakhresa. Kinachofuata hapo nini? Na mfukoni huna kitu. Ni aibu.
Okay.
Hapo kinachofuata ni aibu. Kiukweli antu pale pale kwenye mtazamo na kile ambacho mantiki kubwa washabiki na wapenzi ambao wasiopenda maendeleo ya mtu mwenzie au mwenzake au jirani yake, yale magari ya Simba ni iliza sahihi. Hapa tupo kwenye ukweli, ligi imeisha, hapa tutaambiana ukweli. Kikubwa mimi nachotazama, mimi mtazamo wangu, pengine kwenye makomenti yenu, komenti ni vivi, tunahitaji uwanja.